Tunduma ni mji pekee uliopo katika wilaya Momba na ni moja ya halmashauri tano zinazounda mkoa wa Songwe. Halmashauri hii ilianzishwa mnamo mwezi Julai mosi 2015 na ikapewa usajili wa GN namba 378 2015. Sifa kubwa ya mji wa Tunduma ni biashara na uwekezaji kutokana na mazingira yake kuwepo eneo la mpakani kati ya nchi mbili za Tanzania na Zambia. Sensa ya makazi ya mwaka 2012 inabainisha kuwa mji wa Tunduma ulikuwa na jumla ya watu 125,641 na kwamba hadi sasa idadi imeongezeka kwa makadirio ya watu 159,489 na kati yao asilimia 80 ni wafanyabiashara na wawekezaji. Makala hii fupi itakubainishia fursa kadha wa kadha za uwekezaji na biashara. Karibu sana. Nje ya watu 159,489, idadi inayokadiriwa kuwa ya wakazi wa halmashauri hii, mji huu pia unapokea watu takribani 25,000 kwa siku wakitokea halmashauri na wilaya jirani na mikoa jirani ya Mbeya, Rukwa na Katavi, huku wengine wakitokea nchi za Zambia, DRC Congo na nchi nyingine za kusini mwa Afrika ambao hufika hapa nchini kwa masuala ya kibiashara na utalii. Fursa za uwekezaji katika mji wa Tunduma ni za uhakika katika mambo yafuatayo. Kwanza ni uanzishwaji wa shopping malls. Asilimia 80 ya wakazi wa mji huu ni wafanyabiashara, wenyeji na wageni kutoka mikoa jirani. Nchi jirani ya Zambia wanategemea mji huu kwa mahitaji mbalimbali. Hata hivyo, miradi ya utoaji wa huduma za manunuzi haitoshelezi ukilinganisha na idadi ya wakazi na ushindani wa kibiashara kwenye soko la shopping malls. Hii ni fursa anuwai. Pili ni kiwanda cha kusindika unga na chakula cha mifugo. Mji wa Tunduma unazalisha tani 48,866.69 za mazao kwa msimu, huku takribani tani 57,731.2 zikipokelewa kutoka wilaya na mikoa ya jirani, lakini pia nchi jirani ya Zambia. Mahitaji ya unga na chakula cha mifugo ni makubwa, kwani kwa sasa kiwanda cha chakula na mifugo kinapatikana mkoa wa Iringa na kutegemewa na mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Hivyo bado kuna fursa kubwa ya kuanzisha viwanda vya kuchakata mazao katika mji huu. Tatu ni vyuo vya elimu na ufundi. Halmashauri ya mji wa Tunduma ina idadi kubwa ya vijana waliomaliza kidato cha nne ambao hawajafanikiwa kuendelea na masomo ya kidato cha tano. Kwa wastani katika mji wetu, kati ya wanafunzi wote waliomaliza kidato cha nne ni asilimia 20 tu ya wenye sifa ya kuendelea na masomo ya kidato cha tano, na asilimia 80 hawana mahali pa kwenda kwa sababu mkoa mzima wa Songwe hakuna chuo cha ufundi. Hivyo kuwekeza katika chuo cha ufundi kutatatua tatizo la ajira kwa vijana ndani ya mji wa Tunduma na mkoa wa Songwe kwa ujumla. Lakini nne ni vivutio vya utalii. Neno Tunduma limetoholewa kutoka kwenye lugha ya Kinyamwanga inayozungumzwa na kabila la Wanyamwanga linalopatikana katika halmashauri mbili za Momba na mji wa Tunduma. Tafsiri halisi ya neno Tunduma maana yake utisho. Kama jina lilivyo, linasadifu mazingira ya kiutalii. Hivyo halmashauri hii inavyo vivutio vya utalii kama vile misitu ya asili, sehemu za miinuko ya juu zaidi, maeneo yaliyopitiwa na bonde la Ufa, mawe ya ajabu na vingine kadha wa kadha. Fursa nyingine muhimu katika uwekezaji ni huduma za jamii. Tunduma inazo changamoto za uhaba wa vituo vya afya binafsi, shule binafsi, vyuo na vyuo vikuu, ambapo kwa changamoto hizi na zingine nyingi, wawekezaji wana nafasi nzuri ya kuja kufungua miradi inayohusika na taaluma tajwa hapo juu. Hizo ni baadhi tu ya fursa kati ya nyingi zinazopatikana katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa makala hii imekupa mwanga kugusa baadhi ya maeneo yatakayokufaa katika kukuza uchumi wako, uchumi wa halmashauri, uchumi wa mkoa, uchumi wa nchi yetu pendwa Tanzania. Kama hii haitoshi, ukitaka kufahamu mengi zaidi kuhusu halmashauri ya mji wa Tunduma, fursa za biashara na uwekezaji, tafadhali tembelea tovuti yetu pendwa www.tundumatc.go.tz. Mungu ibariki Tunduma, Mungu bariki Songwe, Mungu bariki Tanzania.
Mungu bariki Afrika.